Josephine kwa taarifa hiyo. Na baadhi ya wabunge kutoka eneo la magharibi ya Kenya na wandani wa Rais William Ruto wameunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024 huku wakiwasihi wabunge wenzao kujielimisha zaidi kuhusu mswada huo ili kutowapotosha Wakenya. Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya amewaomba wabunge hawa kuyasikiliza maoni ya wananchi katika mswada huo kabla ya kufanya maamuzi siku ya Jumanne wakati mjadala utafanyika bungeni.
Tuko na kiongozi rais wetu William Ruto ambaye anaisikiza na kuheshimu sauti ya Wakenya. Mimi nataka niwahakikishie kwamba tayari kamati ya finance inashughulikia yale maoni yote ambayo mmetupatia, ambayo pia mliwapatia, na pia tuko na uhakika wakati ile bili itakuja pale bunge tutaweza kuipiga msasa ipasavyo ili isiwe mzigo mgumu katika maisha ya Wakenya.
Wewe unasema ati tuseme no. Sasa tukienda kwa hiyo report na tupate wameongelea mambo mazuri ya Western Kenya, sasa tena tuseme no.
Mambo ya mikate ambayo mmeongelea, mambo ya gari ambayo mmeongelea, nina hakika wabunge wenu wamesikia na serikali inaweka masikio yake kwa ground na itawafanyia jinsi ambavyo nyinyi mnataka.
Tuweke kazi mbele kwa sababu kazi ndio itaonekana. Ile pesa nasema tumeweka ya miwa iko. Hiyo ni pesa inakuja kwa wakulima, kitu inaonekana.
Let us also have a share of this national government. Wakisema tusipate hiyo share na sisi pia tutatoa ushuru, tutauliza basi tusipopata tusitoe ushuru na nchi haitasonga mbele. We must be one country, one united nation.